Mwanaume ukiokoka umesamehewa zile dhambi ulizofanya, Mungu amekusamehe, lakini habari ya matokeo ya dhambi zile mlizofanya ni za kwako. Lazima usomeshe ule dhambi ya uzinzi, Mungu amekusamehe kabisa na hakumbuki, na mbinguni utakwenda, lakini matokeo ya zile sarakasi za Kichina zile ulizoruka sarakasi, ile tuzo uliopewa baada ya sarakasi, hiyo ni ya kwako. Lazima ulee, lazima usomeshe, lazima atunzwe. Mtoto hana baba mwingine, aliyemleta duniani ni wewe. Sasa unasema oh, unajua mchungaji, nilifanya, nilikuwa gizani, nilikuwa sijaokoka. Sasa ndio umepata mwanga, kamulike watoto wako. Una nuru, ukamulike watoto wako wote. Kama uko na mwanaume umekaa naye karibu, angalia macho yake, maana wote waliozaa alafu wakatelekeza watoto wako hapa ndani, wana aibu. Hayapitagi na watoto. Watoto sio wakale, haioshi watoto, inaosha dhambi. Unatuletea uhuni, unatuletea uhuni, unajificha kwenye wokovu kwamba mchungaji, hayo ya zamani, mimi sasa ni kiumbe kipya. Yaani ni kiumbe kipya pamoja na watoto wako. Haiwezekani wewe unakuja hapa, baba usiniache, baba nikumbuke, baba. Baba mwenyewe anakuangalia wewe, anakuta umetelekeza watoto, na wewe ni baba. Amen. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwangalie jicho la ukali, mwambie kesho siku ya kutafuta watoto wako. Amen. Kabisa. Unajua kwa nini nahubiri wanaoshangilia ni wababa? Wakati na wasema wababa ndio wanaoshangilia, wamama wako kimya. Unajua kwa nini? Tumama twa Kenya tuko smart. Tumama twa Kenya tuna akili nyingi. Yaani hapa nahubiri wananiambia ushindwe na ulegee. Ushindwe kabisa. Yaani wakatafute watoto alafu wapeleke wapi? Wawapeleke wapi hao watoto? Ndio maana unaona wamama wote wananiangalia hivi. Yaani wanasema we baba wewe unatuletea matatizo hapa. Huyu mume wangu simwamini. Akienda kuchukua huenda kaleta kijiji hapa tukaanzisha shule. Wamama eti mnasemaje? Wamama kwa mfano sema ehe. Mume wako sema ehe. Mnarudi nyumbani sema ehe. Anapiga magoti sema ehe. Anasema mke wangu, yale mahubiri yalikuwa ya kwangu, ulikuwa ni unabii. Hapa niko na watoto hawa watano, wawili Mombasa, mmoja Kajiado, mwingine Naivasha, kule mwingine Kisii. Mama unasemaje, nikawachukue? Wamama mnaosema akawachukue tu awale, punga mkono. Unajua kwa nini mama Apostle amepunga? Anamwamini sana Apostle kwamba hana. Sasa huyu ndo atakufa kabisa sasa. Huyo ndo atazimia, ataenda kuwekwa drip hospital. Amen. Hivi mnafikiri wokovu ni kitu rahisi? Wokovu ni kutubu na kutengeneza. Wokovu sio tu Yesu nisamee, Yesu nisamee. Yesu anasema hata kama nimekusamee, lazima upite mapito ya Zakayo. Zakayo alisemaje? Wale nilio wadhulumu Na warudishia mara nne. Hakusema Yesu nisamee, forgive me, ya kale yamepita. Akasema no, no. Na nafikiri kuna watu walikuwepo upenuni wanachungulia madirishani, nimempokea Yesu. Hey. Sasa, hela zetu, unakumbuka zile hela, kaona bora tu tumalizane, akalipa. Sasa wewe umeokoka wokovu gani? Nilikuwa nahubiri mahali watu wakachukia kweli, nikasema kama uliiba laptop ya kampuni karudishe, kama uliiba shoka ya jirani karudishe, kama una tusahani na tuvikombe pale nyumbani sio tu kwako. Jirani alikupa chai ukachaika nato, jirani akakupa mboga na tu hotpot uka hotpot nato, ukaenda mpaka leo uko hapa tunahubiri, unasema Yesu amenisamehe. Amekusamehe, lakini hotpot za watu zirudi. Ndio Yesu. Mnaniambiaga Mgogo, unajua wewe unafukunywa tu vitu tudogo tudogo, unafukua. Mimi niliwaambia mahubiri mazito nimewachia kina Amosi, nimewachia wakina Apostle, nimewachia wao watumishi wa Mungu. Wao ndio wahubiri breakthrough, mikataba ya kuzimu, minyororo, sijui vitu gani, jinsi ya kuvunja nguvu za giza, mizimu. Mimi sina shida na shida na hotpot. Hotpot ile inarudije? Na vitabu vinarudije vya shule? Inarudije? Mimi ndio shida yangu. Hayo mazito walika akina Musa watakuchimbulia injili yenyewe deep spiritual, deep kabisa, mpaka mapepo yanasema I salute you Amos. Injili ya viwango. Mimi sina viwango, tudogo tudogo. Bibi nasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Vidogo. Unajua shetani anajua wewe madhambi makubwa unaogopa, lakini utu tudogo utu. Unafanya kazi kwenye mahoteli, unaficha kuku kwa mifuko, unafuka sijui nini kwa mifuko, unaondoka hapo na kuku yuko mfukoni. Watu wanauliza we, mbona kama nani, mchuzi linimwagikia. Kumbe kule ndani kuna vipaja vya kuku, miguu umesokomea humo. Wanashangaa tu tumbo limeongezeka, kumbe umepanga juisi. Yani utafikiri unasafirisha madawa. Unasema ha, lakini si wangetupa. Unaondoka na vitu vya watu. Ha! Tena kuna hotelini huko ndo msiseme kabisa. Watu ni wezi. Paka hotelini. Ameagiza chakula, wamemletea kachupa ka vijiti. Anachomoa kamoja, kichupa kizima mfukoni, anaondoka. Wale wahudumu ni kama kulikuwa na kichupa hapa. Kumbe jitu lenyewe liliondoka na kichupa cha vijiti. Is a truth. Aibu. Jamani. Paka tule, kwani tule shilingi ngapi kale kanani kale kati? Shilingi ngapi? Unajua kuna vitu vingine utafika jehanamu mpaka shetani mwenyewe atasema hivi, wewe kilichokuleta hapa ni kitu gani? Mimi mwenzio nilikataliwa, nilikuwa nataka kiti cha mzee ndo akanikataa. Sasa wewe vya kutolea meno. Hey! Kale kachupa kachumvi walikwambia uongezee kwenye chips, wewe ukaongezea mfukoni. Ndio maana kuna wamama akienda kwenye sherehe hizi, harusi nini, anaenda na limkoba paka unamuuliza ili limkoba rote unasafiri? Sio bebe kama aka kama mama Amos hapa. Yaani kumbe lile limfuko lote la kubebea nani? Watu wakiangalia kwingine, anatoka bega limekaa namna hii, mkoba umejaa. Wasiwawishi ufanye dhambi fulani, ujue kuna kitu Mungu anataka kufanya kikubwa kwenye maisha yako. Ndio maana nataka akuvuruge mapema.
Kusudi neema ikija ikute tayari umeshajiharibu. Niliwaambia kipindi kile pale kwa rafiki yangu pale, nilisema kuna vijana wengine huko mbele Mungu anakuandaa kwa apostle, kwa bishop, kwa mhubiri mkubwa, kwa mchungaji. Utakuwa na kanisa kubwa kuliko haya kabisa. Lakini kwa nini sasa hivi mabinti wengi wanakuparamia paramia? Shetani amekutegeshea watandike mimba. Hawa watoto watakuja kukutesa baadaye. Saa hiyo umeshakuwa apostle upako. Ukipuriza hivi watu wanaanguka. Ukimwangalia mtu alafu kamama kanakupigia simu. Kanasema kwa kweli upako unao, lakini kuna katoto hapa, na kwa jinsi kanisa yako ilivyo kubwa, milioni 2 sio shida. Unitumie milioni 2. Ah, unajua tuna mambo mengi. Anasema haya, kama huwezi kutuma hiyo, naleta mtoto hapo kanisani, Wakristo wamchangie. Na siku zote tutoto twa wizi tunakuwa umekopi na kupesti, kiasi kwamba kakiletwa mbele ya kanisa, kanisa lote hawatahitaji DNA. Yaani wakikaona sema pastor, haleluya. Watasema tu huyu ni pastor mdogo huyu kabisa. Kwa hiyo ukiona shetani anakupush uanguke kwenye dhambi, ujue mambo makubwa mema yako karibu na wewe. Ndio maana shetani anataka haribu. Hujaona vijana, mabinti, shetani anajua kuna mwanaume anataka kumuoa huyu, lakini ili nimharibie, anamconnect na mume wa mtu. Mimba ndi aliyetaka kumuoa sa ha, kumbe oh. Unamkosa mume permanent kwa sababu ya temporary. Unamkosa mume ambaye Mungu alitaka kuandalie mume bora. Na siku hizi watu shetani anawapa pressure, mabinti wadogo kabisa wana miaka 26, 27, utasikia nimechelewa. 27. Umechelewa. 30. Nasema si nimekuwa shosho. Nani atanioa mimi saa hizi? Niko na 30. 30. Watu wameolewa wana 40. Watu wameolewa wana 35, 30. Watu wameolewa. Wewe 30. Unataka kumwacha Yesu. Hofu ya maisha ya baadaye. Niliwahi kuambia maneno magumu. Kuna wakati Mungu anakufanya uwe shamba darasa. Unaelewa shamba darasa? Yaani lile shamba ambalo wengine wanajifunzia. Sisi kwetu kuna mashamba kule Uyole. Yes, yani mashamba ambayo wanalima mbegu hii, wanajaribisha, wanalima mbegu hii, wanajaribisha, wanapima mbegu hii, wanajaribisha. Yaani ni shamba la kupimia mbegu. Yes. Sasa lile shamba linateseka kwa sababu linageuzwa mara njugu, linageuzwa mara nini, lakini limewekwa liwe shamba darasa. Watu wengine wajifunze kupitia lile shamba. Kuna wakati Mungu anaweza kawa na kuepesha wachumba. Mungu amekuchagua we kanisani uwe watu wengine wajifunze kusimama, kwamba hata miaka ikisonga, simama na Yesu kama dada fulani. Yaani Mungu amekuchagua wewe. Unajua Mungu akikuchagua uwe wa kujifunzia watu, utateseka. Unafikiri Ayubu hakuteseka? Sisi ni rahisi hivi tunahubiri Ayubu, Ayubu. Muulize jirani yako, wewe ndio uwe Ayubu. Vitu vingine ni rahisi. Niliwaambia pale Machakos, ni rahisi kuhubiri Yesu alitoa pepo akaamurisha zile pepo ziende kwenye manguruwe ya watu. Lakini unajua zile nguruwe zilikuwa miradi ya watu. Watu walikuwa wameinvest pale wasomeshe watoto, wajenge nyumba, alafu Yesu anaondoka na nguruwe 2000 kuponya mgerasi mmoja. Alafu nyinyi mnashangilia kuponywa kwa mgerasi, hamwangalii maumivu ya hawa wafugaji. Wanalia. Uchumi wote ulienda baharini. Mpaka hata aliyepona mwenyewe akasema, pamoja na kwamba nimefunguliwa, Lakini hawa jamaa hawataniacha. Nguruwe zao zimeenda. Naomba nifuatane na wewe. Akasema uende huko huko kwa wanakijiji, waambie matendo makuu Mungu aliyokutendea. Wale ambao nguruwe zao zilikuwa bado hazijachukuliwa wakamwendea wakamwambia, mheshimiwa, ni kweli una upako, una nguvu, unaponya vichaa, lakini mji huu vichaa bado wapo na nguruwe zipo. Sasa kama kichaa mwingine na yeye akaonyoshea nguruwe zetu, ondoka mipakani mwetu. Ukifanywa shamba we utaumia. We hujaona hao watumishi wa Mungu tulikuwa tunaongea leo na rafiki yangu. Hii injili mnaona tunahubiri, msifikiri ni rahisi. Tumetukana matusi yote. Kuna waliotuita sisi mafirimason. Mmoja aliniambia, alisema Mgogo ana nguvu za giza. Akihubiri watu wote wanafurahi, wanacheka, wanafurahia, wanapenda mahubiri yake. Akipost kwa mtandao unasikia 50,000 wameangalia, 100,000, milioni. Sio hivi hivi. Kuna kitu. Yaani mimi napambana, naomba, nafunga, naamka mpaka asubuhi. Alafu kama mtu tu kameamka huko kanatukana kanavyotaka. Unafikiri apostle ana jengo hili? Unafikiri wamemwacha hapa? Semeni ukweli hapa. Hajaitwa Freemason huyu? Hajaitwa devil worshipper? Nyie Wakristo wake hamujaambiwa mnaabudu kwa devil worship? Lakini devil worshipper gani anapambana namna hii? Yuko usiku kanisani, anaomba, anakesha, anafanya. Sasa huyo devil kumbe na mwenyewe hana nguvu basi. Sisi tulifikiri tu ukiwa devil worshipper vitu vinakuja vyenyewe. Anafunga, anaomba, anahubiri hapa mpaka jasho linageuka chumvi, alafu devil worship. Angalia jirani yako, mwambie acha ujinga. Eti wewe unaamini uliletwa na devil worship hapa? Yaani wako watu ambao akiferi hataki watu wengine wafaulu. Lakini unafanyika shamba darasa ili wengine watakapotukanwa waseme, hey, walimtukana fulani mbona alisimama? Wewe Mungu anakufanya shamba darasa, wengine wajifunzie kupitia wewe. Kwa kuchelewa kwako kuoa, kuolewa, usifikiri wewe ni mbaya. Yaani wewe ukiangalia kwenye kioo, si wife material kabisa. Haka kabisa unaona tu mama tuingine kama kamegongwa na gari lakini kameolewa. Unajiuliza, yani kale kameolewaje na mimi bado? Kameolewaje kale akajui hata kuoga, akajui hata makeup. Wewe ni shamba darasa. Mungu anataka jitwalie utukufu. Mungu anataka jivunie wewe. Mungu anataka, kwa sababu Biblia inasema kuna vitu vingine Mungu amevifanya kwa ajili ya utukufu wake ili watu waje wajifunze. Amen. Vijana, sio kama una sura mbaya. Una sura mbaya. Kila msichana nika hey, hey. Unaanza kusema jamani, mimi na shida gani? No. Mungu anataka usimame kijana imara, ili vijana wengine waseme hata kama unakataliwa, huwezi kuacha kanisa, huwezi kuacha Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie kuna kabibi kako kiwandani Mungu anakaandaa. Atakaleta kawaifu material. Kuliko uto tuingine ni tujini material Mungu amekuepusha nato. Kuna tuingine Mungu amekuepusha na matatizo. Unasema amenikataa, kumbe ni matatizo yamekukataa. Kabisa. Mungu amekuona ulivyotumika kanisani. Mungu ameona jinsi ambavyo unajituma kwenye kazi ya Mungu. Mungu anaona. Sasa nasema huyu nimlipe nini? Nimlipe haka? Kisirani haka? Si mwisho katamwambia sitaki kanisa, sitaki kufanya nini, atakwama. Hujawahi kuona kuna watu walikuwa wanatumika vizuri, alipooa tu vipawa vikaisha. Ameoa kama mama kataki maombi, akiamka usiku hey, shut up. Hapo najiuliza, nilioa kamama au nilioa nini? Ndio maana nawaambiaga vijana, hatukitaka kuoa, Tafuta mtu ambaye hata kutoa kwa madhabahu. Tafuta kamama ambako katachochea vile vilivyo ndani yako visonge mbele. Unafikiri kwa nini akina Apostle rafiki yangu Amos na wanasonga mbele? Mungu aliwaletea mawaifu ambao hai hamuna. Amos amesema na makanisa mawili. Unafikiri angetunza yote peke yake? Kuna mahali kamama kanakoma. Amos huko anarusha suruali yake na makoti, kamama kanarusha vitenge upande huu. Sasa angebeba kamama kasumbufu, makasiriko, sijui vitu gani. Tafuta kamama kapenda Mungu. Ndio maana wakati mwingine niliwashauri, maana nyie wakati mwingi vijana mnataka mrembo nini. Niliwaambia urembo wa mwanamke unaweza ukakushawishi ukamuoa, lakini kitakachodumisha ni matendo. Tabia ndio zitadumisha ndoa yenu. Niliwaambia bora beba kamama kamekaa kama kaskari kalikosa kazi, lakini kacha Mungu, kanapenda maombi, kanampenda Yesu, utasonga nako mbele kuliko nabeba karembo alafu kana kusumbua, hakataki mambo ya kiroho. Kwanza ngoja nikwambie, hata kama kamama kana sura mbaya, ukishika hela sura ya mama inabadilika, inabadilika. Hawa wamama wote mnaowaona wanaonekana warembo ni pesa, pesa. Ndio maana niliwaambia wababa, msitupe picha zenu za zamani. Wakati unakatafuta kanasuka matuta nini, kapige picha, tunza. Siku kika nani vizuri, kakakaa sawa, kakakaa kama kaseneta kagavana, mara moja moja unakaonyesha huyu ndio wewe, unakumbuka, ili awe na kuheshimu. Umemtoa mbali. Amen. Hofu imewafanya watu wameingia katika dhambi, wamezaa watoto hofu, hofu, hofu ya baadaye, wameiba vitu hofu ya baadaye, wameacha kanisa kwa sababu tu ya hofu ya baadaye. Anasema oh, sasa nikikazana kanisa, oh, mimi nikikazana kanisa. Unashangaa mtu alikuwa mhudhuriaji wa kanisa, siku hizi kanisani humuoni nini? Anasema napambana, napambana. Na lakini nataka nikwambie, ukipambana nje na Mungu, hata hayo mapambano yako utafanikiwa. Hofu. Hofu.